Mimi nitaishije hapa jijini Dar es Salaam pasipo hata kazi? Nini maana ya kusoma hadi chuo kikuu? Nina maana ya hii degree ambayo nilikuwa nayo, yaani nimesotea kwa muda mrefu kwa jasho langu. Ama kweli kuwa uyaone Adela. Yaani nilikuwa nasikia tu kwamba Tanzania kusoma sio kazi. Kazi kupata kazi. Adela, na kama unavyoona ka degree kangu, nimeshazunguka nako we mpaka basi. Lakini mambo ndio bado magumu sana kwangu. Adela, mimi nitafanyaje sasa? Msikilizaji, ni mwaka mmoja sasa tangu nihitimu degree yangu, lakini kupata kazi imekuwa mtihani mkubwa sana kwangu. Hali ya maisha pia ni ngumu kwangu. Kwa hiyo sina namna, ndio maisha niliyokuwa nayo mpaka hivi sasa. Nimetafuta kazi mpaka basi, nimechoka. Kwingine walikuwa wanahitaji mpaka rushwa ya ngono ndio waniajiri. Vijisenti nilivyokuwa navyo vyote vilikata nyumbani. Na hapo ndipo nikasema nijiongeze. Nikawa nimeingia zangu Kariakoo, nikaanza kununua madela pamoja na nguo za kisasa na wauzia mashoga zangu waliokuwa wanasoma chuo na wengine waliokuwa mtaani tu. Sio siri, niligoma kurudi nyumbani kwetu, maana mimi ni mzaliwa wa Tabora, lakini pia sababu ya maisha kwetu nyumbani nilikuwa nafahamu vizuri. Kwanza picha linaanza tu wakati ambao mimi nilikuwa chuo. Bomu langu ambalo tulikuwa tukipewa, familia ilikuwa inalitegemea sana. Sasa narudi nyumbani kufanya kitu gani huko? Nilihofia wazazi wangu watajisikia vibaya kwamba wamejibana, wamenisomesha, lakini kazi imekuwa mtihani kupata. Nikaamua kupambana tu Dar es Salaam. Nilianza kuwaza. Nikasema maisha haya mpaka lini kwangu jamani? Niliwaza yale maisha, maana biashara yenyewe ilikuwa haitoki. Haitoki sana, sio kidogo, haitoki sana. Alafu napo mtaji ulikuwa bado ni mdogo kwangu. Wateja wengine nilikuwa nikiwakopesha walikuwa wanachelewesha kabisa kunilipa. Lakini pia wengine walikuwa wananihama na kukimbia kabisa madeni yangu. Basi ikawa ni mtihani mtupu. Sasa kuna siku moja nilikuwa nimekaa. Nikasema embu ngoja nimpigie rafiki yangu Dani. Huyu mkaka alikuwa anafanya kazi benki fulani kubwa tu hapa Tanzania, hapa hapa Dar es Salaam. Na mwenzetu tumemaliza naye tu akawa amepata connection. Sasa hivi ana maisha yake safi tu. Na ndio hivyo dunia ilivyo. Dunia sasa hivi pasipo hata kuwa na mtu sehemu akakushika mkono, itakuwa wakati mgumu kupata kazi. Nilipekenyua namba za Dani nikawa nimezipata katika simu yangu, nikampigia. Simu ikaita ikapokelewa. Japo Dani alionyesha kama hajapenda fulani kupokea simu yangu, akaniita Adela. Nikamwambia naam Dani. Nilikuwa nauliza tu ile issue ya kazi vipi? Nitakupigia kesho, nitakupigia kesho, sawa Adela?
Baby, nani tena huyo?
Msikilizaji, Dani alikata simu. Nilikuwa nimesikia sauti ya mwanamke akiwa analalamika hivyo. Nikawa nimekoma. Nikasema Adela, mimi sitosumbua watu wakiwa faragha. Simu iliita, alikuwa ni shoga yangu Momo. Baada ya muda alikuwa amenipigia. Na huyu sinaga ushoga naye. Kwanza tumejuana juzi juzi tu baada ya kunikopa vijola. Na nilimkopesha kwa sababu alikuwa anafahamiana na mtu ninayemfahamu sana ambaye ndiye aliniunganisha naye. Nilikuwa namdai pesa taslim kama laki hivi, 100,000. Lakini pia kulikuwa kuna visenti senti labda 150,000, 120,000. Kwa sababu alichukua vijora vingi sana vya sare.
Ade,
Yeye anaambia shoga yangu, unamwokota shoga? Nikamwambia nayatoa wapi? Ade mimi. Nikisema nimefulia nakosea? Maana sabuni yenyewe ya kufulia sina. Nimeloweka shoga yangu, nasubiri tu nizitoe kwenye maji, nguo zangu mimi nikazianike.
Hehe.
Embu njoo huku bwana, mimi nikupe maokoto. Uje shoga yangu. Nikamuuliza Momo, uko wapi? Akacheka kwanza akaniambia acha kupaniki sasa. Nikamwambia we, laki mchezo. Niambie ulipo faster mimi nije. Akaniambia nipo geto kwangu. Njoo hata na bodaboda mimi nitakuja kukulipia. Nikamwambia asante Mungu. Niliinuka mbio mbio nikawa nimetazama cha kuvaa kwanza. Nilipomaliza kukitazama nikawa nimekitupia moja kwa moja mwilini kwangu. Na kisha nikawa nimempigia simu bodaboda wangu akawa amekuja haraka sana. Nikamwambia we Chuga, akasema niambie dada. Ade vipi? Nikamwambia hebu nirushe Tabata haraka sana. Ah, unajua Ade unazingua wewe ujue. Nikamwambia nazingua na nini? Sasa Tabata tu hapa tupo wapi kwani? Bana, nishasahau bwana. Hata kama ni Tabata okay. Tunaenda Bima. Ah. Basi kalia chuma mama la mama hapa hivi mwendo wa ngisi baba, meno nje nje baba. We, niangushe tu uone. Ah, kalia chuma mamilo. Msikilizaji, safari ilikuwa ni fupi na huko Chuga akiwa ananipigisha story mbili tatu za hapa na pale. Na alikuwa ananipigisha swaga haswa, na huku akiwa anaingiza vimaneno vyake vile vya kunitaka. Maana ananiombaga sana utamu, lakini toka mwanzo nilikwisha kumkatalia kabisa. Mimi ni mchoyo sana. Sana tu linapokuja suala la kupeana mabasi, hapana, mimi ni mchoyo. Na mpaka unipate basi kijasho kitakuwa kimekutoka kweli kweli, sio kidogo. Wewe Chuga, si hapo tu, hebu nishushe kwenye hiyo nyumba. Yes, hapo hapa. Ah, vipi sasa Mamilo? Alianza kuniuliza hivyo Chuga. Muda huo nilikuwa nampatia pesa yake, lakini alikuwa hataki kuipokea. Sasa vipi nawe Chuga, usipokee pesa yako au? Mimi na haraka bwana, nataka niwahi huko ndani. Ah. Asa mama la mama suntunuko na wewe hata kasiku kamoja tu no yade, mimi nakuelewa ile mbaya unajua. Yaani moyo wangu design ni kama yani ngoma umeitiaga bisu babla, yani inachonyota baba. Mapigo yanatoka mwendo mkuku mkuku. Inaingia ndani na fyongoroko inarudi huku ina wewe mama la mama fanya jambo bana. Nilicheka sana nikasema hebu Chuga, chukua pesa yako, mimi nitaondoka bure ujue nisikupate pesa yako. Basi mimi naondoka. Bukujero nayo kwa shingapi sasa mama la mama? Basi mimi najikataa bana na hiyo hela mimi sitaki. Alisema Chuga, alafu akawasha pikipiki yake akageuza kwa mbwembwe kweli kweli na kuishia zake. Nikaanza kusema huyu mkaka chizi. Nilikuwa nimezungumza hivyo na huku nikiwa nimesimama nikiwa nimeshikilia buku mbili yake iliyokuwa ya kwake mkononi kwangu. Sijui niseme ni ya kwake kwa sababu bado yuko mikononi kwangu na ameikataa. Niliogopa sana kula vya watu. Alafu mtu mwenyewe muuni kama vile jamani, mtu wa Arusha. Wakina Dangote huko. Mungu amrehemu kwa alipo. Kwa watu wa Arusha. Sikutaka kula jasho lake kabisa, sio siri. Nilikuwa nimechukua simu, nilikuwa nimemtumia pesa yake. Na hapo moyo wangu ukaridhika, nilikuwa nimegonga mlango kwa shoga yangu Momo. Nilikuwa nimefika hapo. Nikaanza kugonga, nikasikia nani? Nikamwambia ni mimi. We Ade? Nikamwambia ndio. Akasema pita ndani. Niliingia ndani msikilizaji, nilipigwa na butwa. Momo alikuwa ametandaza noti nyingi sana kitandani kwake. Yaani pesa zilikuwa ni nyingi sana. Karibu kitanda kizima kilikuwa kimejaa pesa tupu na zingine zipo katika mkoba. Nilipatwa na mshangao sana. Nikasimama na huku nikiwa nazishangaa zile pesa zilizotapakaa kitandani. Nikamwambia shoga yangu Momo, Vipi? Yeye muda huo alikuwa busy tu anatafuta nguo za kuvaa. Ni kama alikuwa na mtoko wa kutoka. Naye mwenyewe akaniuliza vipi? Baada ya kuona mimi nilikuwa nashangaa sana maokoto. Nikawa nimeguna, nikasema hamna kitu, nili Msikilizaji, nilipatwa na kigugumizi cha ghafla. Akaniambia mwacha ushamba bwana wewe. Hayo si makaratasi tu. Nikamwambia kweli makaratasi, ila mie kwangu mimi hanunui hata kitenge. Alianza kunicheka akasema, Umeanza utani wako eh? Nikamwambia utani gani shoga? Nimekalia kutikavu. Lazima nishangae maana nilipokuwa nimetoka mvua hata hakuna. Lakini kuja huku nakutana na mafuriko makubwa sana. Alicheka sana Adela. Nikamwambia Adela, hebu samahani tuache kwanza utani. Hayo maokoto umeyatoa wapi? Akaniambia jasho langu hilo shoga yangu. Nikamwambia Momo, Momo, una kazi gani ya kukuingiza pesa nyingi kiasi hichi? Pesa nyingi wapi wewe? Milioni 4 tu. Alafu tena umenikumbusha, okay. Alisema Momo akawa amechukua simu yake na kuipiga ikiwa imepokelewa. Kijumbe. Kijumbe kama kijumbe. Wewe niambie Momo, nasikia umepokea bana, eh? Na kwa Mwanaisha huko umepokea. Kijumbe, hebu niambie, unanitumia saa ngapi maokoto yangu? Mimi sijakupigia simu ili kusudi unipeleleze. Nahitaji maokoto yangu. Tajiri wewe, nasubiri wawili tu hapa wakituma pesa yako, chapu tu utaiona kwako. Fanya kweli kijumbe, unajua mimi sicheleweshagi pesa za watu. Yaani sicheleweshagi pesa za watu, kwa hiyo nakuomba chonde chonde pesa yangu kijumbe, naitaka leo leo isivuke. Sawa shoga. Alimaliza kuzungumza na simu kwa muda huo, na hapo ndipo nikaanza kupata picha kwa mbali sana. Ina maana zile pesa Momo amepokea katika mchezo. Nilijiuliza nikaona tu nimuulize. Nikamwambia shoga Momo, kwa hiyo unataka kuniambia hizi pesa ni za mchezo? Akasema ndio. Sasa mimi na shughuli gani ya kunipatia pesa nyingi kiasi hicho? Nikamwambia mchezo shilingi ngapi ngapi shoga yangu? Akawa ameniuliza vipi unaotaka? Nikamwambia nauliza tu, labda ninaweza kufikiria kujiunga. Akasema huu niliopokea ni mchezo wa 200,000 kila wiki, na huu ambao mimi nausubiria kwa huyu kijumbe huyu ni wa laki kila baada ya siku 3. We, ina maana Momo jumla 300,000 unatoa kila wiki? Ndio, unashangaa hivyo tu. Bado ipo midogo midogo ninavyokuambia, 50,000 50, mingine 10,000 10, 20 na kadhalika huko. We, hebu turudi katika ile swali. Swali gani tena na wewe Adela? Nikwambia una kazi gani? Bana nisikilize Adela, huwezi kuelewa. Sasa unieleweshe Momo, nitaelewa tu. Utaelewa siku ukianza michezo, sawa eh? Ukianza tu kucheza mchezo utaelewa. Hata uniwekee kisu shingoni shoga yangu, siwezi kucheza mchezo wa laki. Sijui 200,000. Ui, Kwanza mama akisikia mimi ataniua. Embo acha uoga we mtoto na maisha. Hata mimi nilikuwa kama wewe hivyo hivyo. Lakini baada ya kujua maisha yanataka nini, nikasema nitaweza tu. Na nimeweza kweli. Hapana shoga yangu, hapana kwa kweli. Acha tu niwe hivi hivi muoga. Haya. Unaenda shilingi ngapi mwaya? Nakudai 100,000 kitu kama na 26,500 hivi, kitu kama hicho. Basi chukua hapo pesa yako, jichukulie tu mwenyewe tu hapo hivi. Na hata ukiongeza soda kama 10,000 sio mbaya. Tutakuwa tumeshamalizana. Msikilizaji, nilichangamka baada ya kusikia mambo ya kuchukua pesa yangu. Nikawa nimehesabu vizuri noti 10 pamoja na nyingine nikawa nimeziongeza kama 4, na hapo nikawa nina pesa yangu 100,000 na elfu kama 40 hivi na kitu kitu hivi. Nilichukua pesa pasipo hata kuzidisha, nikawa nimezitia mfukoni kwangu. Nikawa naangalia movie pale na huku namwangalia sana ule binti aliyekuwa anajipodoa kwa muda huo. Nikawa nimemuuliza una mtoko nini Momo? Akaniambia ndio, lazima nikasherehekee na mashoga zangu. Nikamwambia yaani mnasherehekea kwa wewe kupokea pesa au? Akasema ndio utaratibu wetu huo, utaratibu. Yaani hapo milioni naenda kuiacha baa kama shukurani shoga yangu. Nikamwambia shukrani gani? Na wakati pesa ni za kwako mwenyewe. Umezipambania mwenyewe. Akaniambia hauwezi kuelewa wewe. Msikilizaji, ilinibidi ninyamaze kwa sababu kila kitu naambiwa siwezi kuelewa. Basi shogangu Momo akaendelea kujipamba vizuri katika kioo. Muda huo tayari ilikuwa inaenda kama saa 4 za usiku. Simu ya Momo ikaanza kuita kama amepokea. We malaya uko wapi wewe?
Alikuwa ni mmoja wa mashoga zake. Nakuja bibi, nipo njiani. Embu imbwa wewe bana, si tunaanza kulewa huku. Leweni tu, mimi nakuja tajiri yenu. Bills on me. Na pombe zije na kibango, sawa? Zije na kibango na nyimbo hii ya Lava Lava na Diamond hii mpya kibango. Sawa? Nikishakuja tu jina langu liandikwe kwenye kibango. Sawa tajiri, huna baya shoga, ukifa uozi. Msikilizaji, simu likatwa. Akawa ametupia kitandani akaendelea kujiweka sawa. Alipomaliza akawa amepata wazo fulani. Akaniangalia na kisha akasema, alafu kwani nyumbani unaenda kufanya nini Adela? Nikamwambia, jamani, mimi si naenda kulala au? We naye, hebu twende klabu ukaenjoy. We. Sasa Momo, mimi sijaja na nguo, si ungeniambia? Hebu vaa za kwangu, wewe mwili wako si tunaendana kiasi na wewe. Sema tu tutakotaka umenizidi kidogo ninavyokuambia. Vaa tu za kwangu, zibanebane hivyo hivyo. Msikilizaji, nilikuwa sio mtu wa starehe. Nilikuwa sio mtu wa starehe mara nyingi. Lakini inapotokea fursa kama hii, kwa nini nikatae? Nakumbuka nilishakunywa sana bia za mabwana wa mashoga zangu wa huko chuo. Ningekataaje sasa ofa kama hii? Kwenda kuitafuna milioni ya mchezo? Niliingia katika kabati la nguo nikaanza kuitafuta nguo itakayonitosha. Nikakutana na suruali hiyo nzuri kiukweli, ilikuwa ni nyeusi, imechanika sehemu za mapajani, nilikuwa nimeivaa. Ikanichora vizuri, hasa umbo langu. Lilikuwa umbo namba 8, basi nikawa nimenoga vizuri Adela mimi. Yani kudadadeki, yani wewe ade wewe, alisema Momo na huku akiwa ananipiga piga sehemu za makalio yangu. Nikamwambia nini tena Momo jamani? Akasema una balaa shoga yangu. Yani wewe hata mchezo wa milioni kwa wiki unalipa tu shoga yangu. Yani una balaa kweli. Nikamwambia Momo, na ulipaje? Unataka nife kwa pressure? Akasema jiongeze shoga yangu. Haya, piga na hiki kitopo kwa juu sasa hivi. Na hivi hauna katumbo? Hey, mtoto una hey. Embo niachage huko bana mimi wewe Momo. Jamani. Msikilizaji, sikutaka kumfuatilia sana na maneno yake. Mimi nikawa nimeyachukulia ni utani tu. Nikawa nimekaa zangu kimya. Katika kukaa zangu kimya, nikavaa zangu nikawa nimependeza kweli. Momo akaniuliza, shoga, kwani hauna bwana? Nikamwambia naye bwana wa majeshi tu. Hivi unajua komedi sana Adela? Nikamwambia huo ndo ukweli, sasa mimi nisemeje? Naye bwana wa mabwana. Nampenda na nimeokoka. Akaniambia sasa bwana wa mabwana, bwana wa majeshi ameshindwa kukupatia hata 20,000 ukasuke. Au kanunue kawigi tu Kariakoo Msimbazi, shoga yangu, jistiri na iko kipilipili chako kikomwe ndo hicho. Nikamwambia shoga yangu Momo, ya nini kuhangaika na hii dunia wakati mbinguni tutapewa miili mipya? Niliamua kujitetea kwa mistari ya Biblia, japo kiukweli nywele zangu nazo zilikuwa kweli kipilipili. Nywele zilikuwa kipilipili kweli kweli, afu nilikuwa na kakomwe fulani hivi kakubwa. Embu tumwachie muwezo wa yote kwa sababu ndiye aliyeniumba. Mama akaniambia unajitetea sana wenyewe. Nikamwambia nishakwambia bwana wa majeshi. Sasa wewe jeshini wanasukaga kweli? Yaani unajitetea sana wenyewe wewe. Na ndio nishakwambia bwana wa majeshi. Sasa huko jeshini watu wanasukaga? Wanasukaga? Wewe Momo wewe. Wewe naye wewe Adela yani. Ila kwa kujitetea ujambo shoga wewe, basi vaa kofia hapo tuondoke, ufute hicho kipilipili chako. Misheta bajaji hapo nje inatusubiri shoga, sawa? Leo tunapanda bajaji. We jamani, hii nguo niliyoivaa nipande boda kweli jamani? Nikamwambia sio kwa mini hilo shoga yangu. Hebu kaa kijanja bwana muda wote. Kinaweza kunuka huko, si unajua tena. Kwa hiyo nakubidi ndoano iwe na chambo. Samaki ni wengi sana huko, sawa, tunapoenda. Ukae vizuri shoga, sawa? Nikasema samaki unamaanisha nini kusema hivyo? Akaniambia yani wewe akili zako da.
Msikilizaji akawa ameishia hapo, akasema tutoke nje kuwahi bajaji. Tuko tumetoka nje kweli, tukakuta bajaji ikiwa inatusubiri. Tukawa tumepanda bajaji. Safari hiyo ilikuwa inaelekea Sinza. Tulikuwa tumetoka Tabata. Tukaingia kwenye klabu moja maarufu sana hapa Dar es Salaam, wanaita Small Planet. Na hapo ndipo tukawa tumeingia ndani. Nikawa nimekutana na mashoga zake wengine wanne, jumla tukawa sita. Walionekana ni wadada wa mjini sana, kucha zao ndefu za bandia, kope na makeup zao walinoga sio siri. Basi nilikuwa nimekaa zangu pale kiunyonge sana, na hapo sijatia wanja, sijatia lipstick, yani nipo nipo tu kama mimi yani. Japo bado nilionekana mrembo, ni vile tu wao walijiongezea kujiweka makeup, vipodozi, lakini laiti kama mimi ningeongezea kama wao, basi walikuwa wamekwisha, wasingenifikia. Sijisifii, lakini najijua mimi ni Mnyamwezi wa Tabora. Niko vizuri kweli, sio kwa umbo tu, hata sura nilikuwa nayo mbona. Jamani, huu shoga yangu anaitwa Adela au Ade. Ade, hawa ni mashoga zangu, tunashirikiana nao sana katika masuala mazima ya maokoto ya maisha, masuala mazima ya maisha na maokoto ndio tupo nao sana. Huyu kulia kwangu anaitwa Lulu, huyu wa katikati hapa anaitwa Shamimu, anayefuata ni Grace, lakini huyu kushoto kwangu anaitwa Aika. Ni Mchaga wa Chuga, anaijua pesa kuliko hata benki kuu. Nashukuru kwa fahamu. Msikilizaji, nilijikuta nacheka utambulisho wa Aika, lakini kuna namna niliona wale wadada hawajapenda mimi niwepo pale. Wakawa wamemchukua Momo na kwenda naye pembeni. Sikujua alikuwa anazungumza nini. Waliongea sana we, walipomaliza wakakubaliana na kisha wakarudi. Na hapo ndipo nikaanza kuona wamenichangamkia sana. Karibu, jisikie huru, utapiga pesa sana, yani nakuona mbali mno, mbali mno, alisema Aika ambaye ndiye Mchaga anayejua pesa kuliko hata benki. Sasa mimi nikawa najiuliza, napigaje pesa? Kwani Momo kawaambia nini hadi waseme mambo ya kupiga pesa? Nikasema asante Aika kwa kunikaribisha, nilijibu na huku nikiwa na tabasamu. Lakini muda huo kichwani nikawa na maswali mengi sana. Si muda zikaanza kushushwa bia kama 50. Halafu na chupa 3 zilikuwa za waini zikawekwa pale mezani. Ikaja Hennessy pamoja na bango, akaja watu kusherekea. Wakamwandika bosi wangu, wakamwandika Momo jina lake pale juu, Tajiri Momo, na ile nyimbo ya Lava Lava na Diamond. Sikuwa na mashaka eti kwamba zile pesa ni za wanaume. Naweza kusema labda atadaiwa Momo atazilipa, au mimi nitadaiwa nitazilipa. Basi nikaanza kufungua moja baada ya nyingine pombe. Wadada wanajua kula maisha wale jamani, wanajua kula maisha, wanajua kuitumia pesa vibaya se. Kuna wakati nilitamani kuambia wanipatie hata mimi tu zile pesa, niongezee mtaji wangu wa vijora. Tulikunywa sana, tulikula mpaka bia zikaanza kutupelekesha. Sasa tukainuka na kuanza kumwaga mauno, tukaanza kuyarudi. Lulu, Shamimu, Aika pamoja na Momo walicheza vibaya mno na kugawa mauno kwa wanaume waliojitokeza kucheza nao. Mimi niliposimama kucheza nikaanza kushangaa Grace ananifuata na kuanza kucheza na mimi. Grace akaniambia usicheze na wauni. Nikamwambia mimi nacheza nao tu, hawataweza kunifanya kitu. Bwana we, cheza na mimi bwana, usicheze na wauni. Jamani, Grace aliniambia hivyo. Basi sikuwa na namna, nikawa nacheza na Grace. Sasa namuona pisikali hatari, lakini alikuwa ananishikashika mara nipige mabusu, nikawa namshangaa tu huyu Grace. Mimi sikushtuka kabisa muda ule, na hatimaye ukafika ule muda wa kuondoka sasa hapo klabu. Na hapo nimelewa bala chakare, sielewi ninavyokuambia. Nikashangaa shogangu Momo kafuatwa na bwana wake wakamuondoka. Lulu naye akampigia simu bwana wake kwamba anaelekea huko kwake kupumzika. Akawa amechukua bodaboda huyo akawa amesepa zake. Nikabaki mimi tu, Grace pamoja na Shamimu. Na kumbe sasa Shamimu alikuwa amepata bwana mule mule klabu.
Akawa amevutiwa na huyo danga lake sijui. Basi wakawa wameelewana vizuri wakaondoka. Tukawa tumebaki na Grace akaniuliza, "Wewe unaishi wapi?" Nikamwambia naishi Tabata. Akasema, uko mbali sana, hebu twende ukalale kwangu, alafu kesho utaenda nyumbani kwako. Alisema Grace. Mimi nikaona sawa tu kwa sababu nilikuwa nimechoka tayari, alafu nimelewa. Msikilizaji, sikujua kumbe Grace alikuwa na jambo lake kubwa sana kwangu. Sikufahamu Grace alikuwa na jambo kubwa sana kwangu. Kwanza ni mwanamke mwenzangu, alafu pili alichokisema ni kweli. Nilikuwa nimemuelewa, kwa hiyo kama sehemu ya kupumzika ipo, kwa nini nielekee Tabata kwangu? Nikamwambia basi sawa, twende kwako. Akaniambia sawa, twende nje. Grace alinishika mkono tukawa tumetoka nje, na huku nikiwa napepesuka sana. Yaani pombe ukichanganya na muziki nilikuwa nimeucheza na mataa ya klabu, basi nilikuwa hoi bin tabani. Tulipanda bodaboda umbali kama dakika 7 hivi tukawa tumefika kwa Grace. Grace alikuwa amepanga nyumba nzuri sana maeneo ya Sinza. Huko huko kilikuwa ni chumba na sebule, kulikuwa kuna jiko pamoja na choo cha ndani. Na hapo mimi mwenzenu kule Tabata nilikuwa nimepanga chumba kimoja tu, na godoro langu nilikuwa nimelitupa kwa chini, sikuwa na kitanda. Kitanda nilikuwa nacho lakini nilikwisha kukiuza kwa sababu ya shida za dunia. Utasema unilaumu kwamba nilipokuwa chuo sikujiongeza, lakini ukweli ni kwamba pesa nilikuwa napata, lakini matumizi ni mengi sana. Lazima yalinifanya nishindwe kujiendeleza. Lakini kingine, nilikuwa naishi na shoga yangu anaitwa Teddy. Sasa nikawa najua mwenzangu hata tukimaliza chuo tutakuwa wote. Kwa hiyo tukawa tunalipa kodi pamoja, lakini 90% ya vitu vya ndani alinunua Teddy. Kimbembe kilikuja tu tumemaliza chuo. Tukatafuta kazi tukakosa. Mwenzangu yeye kwao sio tegemezi sana, lakini pia kidogo walikuwa wana uwezo. Mwenzangu akaamua kurudi kwao, lakini akaniambiaje anauzie vitu vyake. Mimi sikuwa na pesa wakati ule, kwa hiyo akauza kwa watu wengine, mimi nikabaki na godoro tu. Nikahama na kwenye ile nyumba nikawa nimehamia chumba kimoja Tabata, tena choo kipo nje, na huko tunachangia watu wawili. Yaani choo cha public tunachangia watu wawili, wapangaji wawili. Msikilizaji, hebu tuachane na hayo, ngoja nikupe story sasa. Wewe tulia nikupe simulizi tamu uone maajabu ya dunia. Tukawa tumefika kwa Grace. Akataka tuingie chumbani moja kwa moja. Kwangu mimi sikuwa na iana yoyote, nikawa nimeingia miguu yote miwili. Tulipofika huko ndani akaniambia twende tukaoge. Alisema Grace na huku akiwa anavua nguo zake. Nikamwambia tangulia, mimi nakuja. Nilimjibu kiulevi ulevi tu. Kwa muda huo nilikuwa bado na pombe kichwani. Imenikaba hatari. Na nilikuwa nikiona kama inaanza kunilevya zaidi. Grace akawa ameingia bafuni, mimi nikasema embo ngoja nijiegeshe kidogo. Nimeguswa hivi na kitu fulani hivi cha ajabu sana. Nikajilaza kwenye mto nikasikia kama nimegusa kitu fulani hivi cha ajabu vile. Sasa nikawa nimepitisha mkono nikakishika kwanza, nilishtuka nikawa nimeketi. Nikafunua ule mto, toba, sikuamini nilichokiona. Msikilizaji, tukitoka hapa ambapo mimi nipo, turejee kule kwa Shamimu. Alikuwa ameatimba kweli kweli. Mwanaume kakutana naye klabu akapatana, na kumbe mwenzetu alikuwa anapenda pesa bana. Yule bwana akamwambia mimi nitakupa 300,000 siku moja. Shamimu kusikia 300,000 akaipiga hesabu, ni pesa ya kijumbe ya mchezo wa laki laki kwa wiki 3 tu. Akaona we bana, mimi siachi pesa. Wakachukuana hao mpaka gesti. Wakawa wamefika bwana. Na kweli yule jamaa akawa ametoa wallet akahesabu pesa kama 300,000, akamkabidhi kabisa, awe nayo, asiwe na wasiwasi, awe huru. Shamimu akaona mambo si ndo haya sasa. Akavua nguo zake kabisa akaziweka pembeni. Ukiachia pesa, hata yeye mwenyewe alikuwa na upwiru sana wa ajabu.
Kwa sababu ya pombe zilikuwa zimemshuka kwa chini tayari. Shamimu alianza kujibebisha, akaanza kusema kwamba tukoge basi baby. Alijibebisha sana Shamimu. Yeah, hapana bwana, wewe kaoge. Mimi nitaoga ukimaliza. Sasa baby, si tunaoga wote? Hapana bwana, wewe kaoge. Shamimu alikataliwa ombi lake na yule mwanaume. Kwa hiyo akaenda bafuni kuoga, akajisafisha. Na huku akiwa anajiimbia kawimbo kama Rio. Napenda shisha, mimi nataka shisha. Kawimbo kalimuingia sana kutoka klabu, akawa amekakariri kabisa. Na alipotoka akamkuta bwana mkubwa ameshavua, amejifunga taulo. Akawa amesimama kuingia bafuni. Shamimu kuna kitu alikiona lakini akakipotezea fulani hivi. Hakuwa na uhakika kama alichokiona ni sawa au kajichanganya tu. Bwana akawa ameingia bafuni na hapo Shamimu akabaki na maswali, akajiuliza sana kuhusu alichokiona. Hivi nilichokiona ni kweli au nimechanganya tu au pombe? Lakini mbona kama sijaelewa? Hebu ngoja. Shamimu hakutaka kukubali, bali alitaka kuhakikisha, je, alichokiona ni sawa? Basi akajisogeza hadi mlango wa bafuni, akachungulia na kuona kombora la nyuklia limening'inia kubwa kabisa kama nini. Na hapo halijavimba. Mama yangu we. Msikilizaji, presha ilimshika, akajihisi kuharisha, kuendesha, kutapika kwa wakati mmoja pia. Na hapo ndipo akapata majibu kwamba kwa nini ule bwana alikuwa hataki wakaoge wote. Huyu baba, ilo dude linapita wapi? Alijiuliza Shamimu. Lakini mwisho wa siku kaona isiwe tabu, akashika kitasa cha mlango, akakuta kimefungwa na funguo. Lakini pia funguo ilikuwa imekwisha kuchomolewa, kumaanisha kwamba Shamimu hawezi kutoka. Mama yangu, nakufa mimi leo, alisema hivyo na huku akiwa anatetemeka, yani kila akijiangalia simu zake za siri. Na akilivutia lile picha la kombora, alikuwa anaona kabisa halitaweza kuingia kwa namna yoyote ile. Wazo lilikuwa ni kukimbia, lakini anatokaje? Anatokaje na mlango umekwisha kufungwa? Anatokaje? Shamimu aliangaza huku na kule, lakini hakuona funguo kabisa. Alianza kuguna tu kwa kuhema kabisa. Oh. Shamimu mie binti Isa, leo mamangu mimi nafanyaje? Alijisemea sana. Kwa muda huo alikuwa anajisikia maji yamekata bafuni, kumaanisha kwamba mwamba anatoka muda sio mrefu. Shamimu alikaa kitandani muda huo akajikausha kama sio yeye aliyekuwa anatafuta funguo asepe. Mlango ukafunguliwa sasa, akatoka mwanaume akiwa uchi. Sasa hapo ndipo mwali akaliona hilo dude likiwa limevimba balaa, limenuna kubwa balaa. Akitembea linagonga tu paja la kushoto mara kulia. Kwanza mwili ulikufa ganzi wa Shamimu. Akajikuta amepigwa na butwa. Hakuwa amewahi kukutana na mwanaume akiwa na maumbile makubwa kiasi hicho, zaidi ya kuona kwenye filamu za ngono tu na tena kwa wazungu. Vipi mchumba? Alisema yule jamaa kwa sauti ya mbezi kweli kweli, na huku akiwa anampapasa mgongoni. Yaani muda huo Shamimu hamu ilikwisha kumwisha. Alikuwa anawaza ni namna gani ya kumtoka huyu jamaa. Baby, mbona kama uchangamki na wewe? Sorry. Naomba nikuombe kitu. Ni kitu gani? Naomba niondoke. Mimi sitaki tena pesa yako. Sitaki tena pesa yako. Mimi nakuomba tu niondoke. Msikilizaji, mimi nakuomba tuishie hapa sehemu ya kwanza simulizi hii inayoitwa Pesa ya Kijumbe. Pesa ya Kijumbe. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Nambari zangu za simu za WhatsApp anza na jumlisha 255 788 86 15 19. Je, Shamimu atakubali ombi lake la kuondoka hapa? Lakini pia huko vipi kwa binti Adela? Baada ya kufika nyumbani kwa Grace, Grace wakahitaji kwenda kuoga wote, na kipi kitakachofuata? Adela alimpapasa Grace anasema, lakini aliisha pale kusema kwamba Alipapasa kitu ambacho hakuamini macho yake alipokuja kuyafumbua. Sasa alikiona kitu gani? Mimi na wewe hatufahamu. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii, lakini pia usiache kusubscribe ili kila napotoa tu simulizi zikufikie moja kwa moja katika simu yako kwa kukufikishia ujumbe au notification malangoni kwako. Asanteni sana na msiache kutufuatilia.